Wanawake wa siku hizi wameharibika na hizi ndizo sababu. Wanawake wa siku hizi hawashikiki ndugu yangu, yaani hawashikiki. Wanawake wa siku hizi ni waongeaji, watukanaji na hawana uoga kabisa, yaani tena hawana aibu. Ukiangalia ulimwengu wa sasa hivi unaenda vibaya. Tena kingine ambacho kinachowafanya hawa wanawake kuwa hivyo, wanajiadapt na vitu ambavyo hawajui, wanajaribu kuchange culture, mavazi, tunaona kila kitu kimechange. So hizo tabia za wanawake kuwa wagumu wa kuelewa zinapeleka sisi wa Afrika kupoteza mila kabisa za Kiafrika, kwa sababu ukishaanza kufuatilia ambacho mwenzio au mtu mwingine ambaye ameishi sehemu fulani, kitu anachokifanya, hayo mambo ambayo ameyazoea, kama kumpeleka mpenzi wako Mekidana, kwenda kula chakula ya huku Ulaya, au kumforce akununulie nguo ambazo uhitaji kabisa, birthday, kuweka masherehe ambayo sisi hatujayazoea. Hivyo ni vitu ambavyo vinaforce vijana wakimbie relationship za siku hizi, kwa sababu vina nguvu, alafu vinatupa picha sisi wavulana, huyu mwanamke hata nikikaa naye zitakuwa drama na mambo yatakuwa yanakuwa hivi, hakuna heshima, wanatukanana ovyo, unaona, wanatafuta drama, yani wanatafuta trending, na wengi wanatafuta umaarufu. Na mwanamke wa kuolewa huwa hatafuti umaarufu. Mwanamke wa kuolewa huwa anakaa nyumbani, ananyenyekea, anamsaidia baba mama kazi za nyumbani, anatoka shuleni kama ni shuleni, anatoka kazini, anakaa home, anapika. Akishamaliza kupika, anahakikisha nyumba ipo safi kabisa, na anafanya mambo mengine ambayo ni mapasho ya nyumbani, kuwasaidia wazazi na kuwa mtulivu. Sasa ukiangalia masista wa sasa hivi wanatoka nyumbani kwao bila hata kuomba ruhusa. Mtu anaenda kwenye sherehe alafu anarudi masaa ambayo hayataka. Na wazazi kwa hivi vitu vya hivi hawapo makini kabisa, wameshindwa na kuendesha watoto wao kuwa na nani style nzuri za kuishi ili wawe watoto bora katika ndoa zao au katika maisha yao ya baadaye. Wewe kama ni mzazi, jitahidi kumwangalia mtoto wako analala wapi, anaongea na nani, na kwa nini anaongea mpaka saa 6, kwa nini yupo online mpaka saa 6. Hivyo ni vitu vya wewe kujiuliza. Mtu ambaye anajishughulisha na kitu fulani hawezi akakaa social media kuangalia mambo ambayo hayafai. Anaweza kaangalia YouTube kuangalia vitu ambavyo vitamuendeleza maisha yake, lakini tukiangalia life ya today generation, vitu vimebadilika na vijana wameharibika. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa ndani ya Vijana TV Show. Usisahau kusubscribe chaneli yangu, nipo beach hapa na.